Ya Milimani imemwachilia mwanaharakati Edwin Kiama baada ya upande wa mashtaka kufeli kuwasilisha ushahidi wa kutosha. Na kama anavyoripoti Daniel Masiza, mahakama hiyo pia imemwachilia kwa dhamana mwendesha bodaboda aliyemgonga afisa wa polisi kwa kutumia pikipiki yake.
Hakimu mkuu wa mahakama hiyo Jane Kamau akitoa uamuzi huo, kadhalika ameagiza kurejeshwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni ambazo Kiama alikuwa amelipa. Kulingana na hakimu huyo, vifaa vya kielektroniki vilivyopatikana kutoka kwa Kiama viliwasilishwa kwa halmashauri ya mawasiliano nchini CAK, lakini haikuwasilisha ripoti hitajika. Kesi hiyo itatajwa Mei 21 mwaka huu kutathmini iwapo Kiama atarejeshewa vifaa vyake vya kielektroniki.
The police had arrested the same person over the same suspicion, and they have his other equipment at another police station. If you may direct the DPP that the police shall not harass him on account of this matter until that date of 21st after we take directions.
There seems to be a lot of loose ends in this matter, and it would be premature to have this matter closed at this juncture. Of concern is the respondent's property that still is being held by the investigating officer. The application by the state therefore will fail. Number three, my orders of 8th of April 2021 have now been spent, and I will in this essence vacate all the orders of 8th of April. Further directions will be given at the mentioned date.
Wakati huo huo, mhudumu wa bodaboda aliyemgonga kwa pikipiki na kumjeruhi OCS wa Pangani Samir Yunas ameshtakiwa. Akiwa mbele ya hakimu wa Milimani Esther Kimilu kupitia mtandao, Patrick Orasa alikabiliwa na shtaka la kukaidi amri ya polisi kusimama katika kizuizi kwenye barabara ya Griffin mnamo Aprili 18 mwaka huu.
Wewe uliendesha pikipiki ambayo haikuwa na insurance. Kweli ama si kweli?
Hata hivyo, amekana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim. Daniel Masiza, TV47.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya